Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo, Umoja wa Mataifa walioonja uongozi wa wanawake wanaothamini, asema Gavana Laboso, na watoto waulizwa maswali magumu kuhusu Ebola kupelekea ujumbe kwa wazazi. Na mashinani leo tunaungana na Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete ambaye anaongelea kuhusu changamoto za ukimbizi. Usibanduke. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia YouTube channel yetu Habari za UN na televisheni wa shirika. Mimi ni Patrick Newman nikikusalimu hii leo Machi 27 mwaka 2019 kutoka hapa New York. Tuanze habari zetu. Uamuzi uliotolewa leo na kamati ya Umoja wa Mataifa ya masuala ya kiuchumi, kijamii na haki za kitamaduni unasema Italia ilikiuka haki za binadamu za kiafya za mwanamke mmoja baada ya sheria za masuala ya tiba uzazi kumlazimisha kubeba ujauzito. Flora Nducha na taarifa kamili.
Maamuzi hayo yaliyotolewa mjini Geneva, Uswisi na jopo la watu 18 wataalamu huru wa kimataifa wa haki za binadamu yamefikiwa baada ya waathirika mwanamume na mwanamke kwa pamoja kuwasilisha malalamiko binafsi wakidai Italia imekiuka haki zao za binadamu. Kamati hiyo hufuatilia masuala ya haki za binadamu kwa nchi ambazo zimetia saini mkataba wa kimataifa kuhusu haki za kiuchumi, kijamii na kitamaduni, ambapo Italia iliuridhia mwaka 1978. Baada ya wenza hao kutafuta matibabu katika moja ya vituo vya uzazi mwaka 2009, na kituo hicho kilizalisha kiini tete ambacho kilikuwa na nafasi ndogo ya kufanikiwa kutengeneza mtoto. Akihofia kwamba ujauzito utatoka na kupoteza mtoto, mwanamke huyo aliomba kiini tete hicho kisipandikizwe katika mfuko wake wa uzazi. Hata hivyo, kliniki hiyo ilimfahamisha kwamba haruhusiwi kukataa kufanya hivyo chini ya sheria namba 40 ya mwaka 2004 ya nchi hiyo, na wakamtishia kwamba watamshitaki endapo ataendelea kukataa kupandikizwa kiini tete. Mwanamke huyo akahisi hana chaguo na hatimaye akapoteza ujauzito. Kwa mujibu wa kamati hiyo, sheria ya Italia katika kesi hii imezuia haki ya mwanamke huyo aliyofanyiwa matibabu kubadili nia ya kufanya hivyo. Maamuzi ya kamati hiyo yameitaka Italia kuwalipa fidia waathirika na kuchukua hatua za msingi kuhakikisha wanawake wote wanafanya maamuzi huru kuhusu matibabu yanayoathiri miili yao, wakisisitiza kwamba nchi wanachama wa mkataba huo wana wajibu wa kisheria kutekeleza sheria na matokeo ya maamuzi ya kamati hiyo kuhusu kesi binafsi.
Shirika la Afya Duniani WHO linafanya juhudi za kusambaza elimu kuhusu kujikinga na ugonjwa wa Ebola katika shule na maeneo ambayo yameathirika na mlipuko wa hivi karibuni nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Taarifa zaidi na Grace Kaneiya.
Asubuhi mapema, Katundu anafika katika shule mbalimbali akiwa amebeba kipaza sauti. Anaanza kuwauliza watoto wanayoyafahamu kuhusu Ebola na ni kwa namna gani wanaweza kujikinga. Kabla hajawafafanulia dalili na namna wanavyoweza kujikinga. Kipengele muhimu ni maswali na majibu, ambapo wanafunzi wanaweza kumuuliza maswali yote walionayo kuhusu Ebola.
J'ai constaté que beaucoup des enfants
Niligundua watoto wengi hawafahamu kwa ufasaha kuhusu Ebola. Mwanafunzi mmoja aliniuliza, kwa nini tunatakiwa kunawa mikono yetu na si mwili mzima? Hii ndiyo sababu nikaamua kutembea kutoka shule moja hadi nyingine ili kukuza uelewa wa watoto kuhusu ugonjwa huu.
savoir leur niveau de connaissance sur la maladie à virus Ebola.
Katundu anafanya kazi kwa ukaribu na viongozi wa shule kama vya Luheni Kahindo, ambaye anathamini umuhimu wa kuelimisha watoto.
C'est nous qui avons les enfants et
Tuna watoto ambao wanabeba ujumbe kwenda kwa wazazi wao. Watoto pia ni wadadisi, wanahoji kila kitu. Ndiyo maana niliona ujumbe huu unakuja katika wakati mwafaka.
c'est un message qui arrive au moment opportun.
WHO na wadau wake tayari wametembelea zaidi ya shule 100 mjini Beni. Mpango huo ulianza tarehe 10 Agosti mwaka 2018, siku 10 baada ya kuanza kwa mlipuko wa Ebola. Hadi sasa zaidi ya wanafunzi 10,000 wamefikiwa.
Punde ni habari kutoka mashinani. Leo tunaungana na Rais mstaafu wa Tanzania Jakaya Mrisho Kikwete akiongelea changamoto za ukimbizi. Usibanduke.
Hakuna kama mwanamke.
Bila mwanamke hakuna jamii.
Mwanamke ni shupavu.
Mwanamke ni mchapakazi. Mwanamke ni mleta maendeleo.
Mwanamke ni mlezi.
Mwanamke ni mlinzi wa amani.
Mwanamke ni mjasiri.
Mwanamke ni mtoa huduma katika jamii.
Mwanamke ni kiongozi.
Mchango wa mwanamke ni muhimu katika maendeleo ya jamii.
Ni habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na TV wa shirika kutoka hapa makao makuu jijini New York. Mimi ni Patrick Newman, tunasonga mbele na habari zetu. Ushiriki wa wanawake katika uongozi hususan siasa ni mdogo, huku kukiwa na tofauti kubwa ya uwakilishaji wa kundi hilo kwenye bunge na vyeo vingine serikalini, kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa la masuala ya wanawake UN Women. Arnold Kayanda anayo taarifa kamili.
UN Women inasema uwakilishi wa wanawake katika bunge Afrika Kusini mwa jangwa la Sahara kufikia Novemba mwaka 2018 ulikuwa ni asilimia 23.6. Moja ya nchi zilizopo katika ukanda huo ni Kenya, ambapo licha ya pendekezo la katiba kuhakikisha kwamba serikali katika kitengo chochote isiwe na uwakilishi wa zaidi ya theluthi mbili ya wawakilishi kutoka jinsia moja, na aidha pendekezo hilo ambalo linaungwa mkono na vipengele mbalimbali vya katiba, utekelezaji wake bado unasuasua, kama anavyosema Joyce Laboso, gavana wa kaunti ya Bomet nchini Kenya, katika mahojiano maalumu na idhaa ya Kiswahili hapa jijini New York, Marekani.
Wanawake wanatakiwa wapiganie kura. Hapo ndio unaona bado hatujafika hiyo hata hiyo 1/3 ama hiyo vile constitution inasema no more than 2/3. Hiyo tumeshindwa kwa sababu bado Wakenya hawajakubali kabisa kupea wamama nafasi, sana sana hiyo ya kupigania viti, hiyo ya kiti yoyote ya kupiganiwa ya siasa. Unaona hapo ndio tunakuwa na shida.
Hata hivyo, Gavana Laboso ametoa wito wanawake kupewa fursa ya uongozi, kwani
so wenye wameshaonja yani uongozi wa wamama wanajua kabisa ya kwamba wako na uwezo na wanaweza kufanya hiyo kazi, hata saa zingine kushinda hata wanaume. Lakini wale wenye bado hawajaonja uongozi wa wamama bado wako na hiyo perception ya kwamba hawawezi kuwa kiongozi mzuri.
Na sasa ni mashinani ambapo Rais mstaafu wa Tanzania Jakaya Mrisho Kikwete, mmoja wa wajumbe wa Baraza la Wakimbizi Duniani WRC, anazungumzia uwajibishaji wa wanaochochea watu kufurusha makwao. Karibu.
Na wabagua wengine mpaka watu wanakimbia. Kwa hiyo nimesema kwamba ile accountability, kwamba leaders wale ambao ni responsible wawe accountable. Na tumesema kwamba dunia hii inayo mifumo ya kutosha ya kuweza kushughulika na watu wa aina hii. Watu wa aina hii. Hata tulipokuwa pale wengine mwingine ni ya kisheria, kuna watu ambao ni lazima wapelekwe kwenye mazingira kama ya ICC, wako wengine kuna wataalamu wamesema kuna instruments nyingi ambazo zinaweza kutumika, lakini watu hawa ambao wanawatesa, wanasababisha watu kutesa, ama kama ni vikundi vya watu ambao vinatesa watu, kama unakuta kama makundi kama ya Boko Haram. Maana hivyo ndio mazingira, sio serikali, lakini ni watu tu wanajikusanya hivi, alafu wanatesa wengine au wanawatesa wengine, wanaumiza wengine, wanalazimika kukimbia. Kwa hiyo baraza anasema watu hawa ni lazima watambulike na watu hawa washughulike. Kama watu hawa hawatawajibishwa na ikaonekana kwamba haya yanatokea, vitendo hivi vitaendelea kuongezeka. Kama 2017 tu wamekuwepo watu wamekuwa 2017 wamekuwepo watu milioni 3 ambao wamehama maeneo ya makazi yao kwenda kwenye maeneo mengine. Sasa tukiliacha hili liende, lakini tumejaribu kuangalia pia hata mbele ya safari huko duniani bado yanakuja matatizo mengine ya kijamii. Sasa na matatizo mengine ya kijamii kama vile mabadiliko ya tabia nchi. Ukame unaongezeka, kutakuwa na matatizo mengi ya maisha. Wako watu wengine wengi kuna estimate kwamba kutakuwa na watu milioni 20.
Naam, na kwa maoni hayo ndivyo nahitimisha habari za leo kutoka hapa New York. Tukutane tena kesho kwa habari zingine, na pia weza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw, na pia weza kusubscribe kwenye chaneli yetu Habari za UN kutoka hapa makao makuu jijini New York. Mimi ni Patrick Newman.
Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.